You don't believe there is someone who can wait until marriage? A guy.
Where?
See that guy?
Since when?
My guy.
Kama kwa Biblia wako wanangojea.
But for me right now, I'm like, I'm at my soft girl era. And I want a soft guy, a sweet guy. Yes, sir. He exists, I know, for me. And I know he is there.
You know, you'll find somebody.
And he will marry me.
Eventually.
And he will marry me. And I'll be the happiest woman in the world.
Yeah. The good guy.
The good guy. And he'll believe I'm the most beautiful woman in the world.
Of course.
Yeah, so hello guys, how are you? How are you doing? My name is Luciana Creative and this is Luciana Realities, a channel that I created as a space for healing, growth, and having fun. And today guys, once again, I have brought to you our evangelist, our beautiful woman of God, the one and only, my prophet, Madam Biri
Wamaitha.
Bitty Wamaitha.
Yes.
How are you doing?
I'm good.
Karibu sana Luciana Realities once again.
Thank you. Thank you.
And it's so nice to have you.
So nice to have you too. Unaficha nini?
Nilikuwa nimeona kama pameandikwa whiskey, but nikaona sio whiskey.
Ehe. Thank you for having me again, once again.
I know. We missed you so much.
Oh, really?
I know.
Why?
And you're looking so good. Oh, umeshuka.
Thank you. It's the glory of God. The glory of God. Nimeshuka, nikishuka, huwa na change like nakuwa a very different person.
But you look good with hair, with wig, with kushuka.
Thank you. Oh. Nikiwa na wig sikuangi nimezeeka kidogo.
Oh. No, unakuwa umezeeka sana.
Na sana.
Si kidogo.
Naonaga nimekaa mumama. Those things are not my things.
No, hukaangi vibaya, unakaanga poa.
Mi naonanga nikiwa nimezeeka sana.
For real? Okay, you guys tell us hapo. Does she look old with wigs?
Yeah.
Ngoja mi nikipenda nakuwa nimependa.
Na msinichoche, mniambie tu kweli.
But of course, I think most people hawapendi wigs. Watakwambia tu unakaa poa na nywele.
But mi napenda kukaa na nywele pia juu ya kupumua.
Mi napenda lines za shule. Unaona zile lines nashikanga za shule?
Yeah. Very nice.
Ni vile I don't feel like my head is the best for those lines sometimes. Ningekuwa na kichwa kubwa huku. Nisingekuwa zinatoka.
Kama yangu ni cabbage.
Ningekuwa na hiyo.
Ungekuwa na cabbage.
Mimi sijasema hivyo. Hivyo unaona venye watu wanakanga maneno kwa mdomo, alafu tunaachana. Unaulizwa mbona siku hizi hamfanyi podcast na Luciana? Do you know, anakuja kwangu ananiita nimpe podcast, alafu anasema kichwa yangu inakaa cabbage.
She calls she's
Na lakini ni kama kuna kaa kweli.
Kuna ka ukweli. Okay. Umesikia. Kwa hivyo
Unajua wewe ndio unanitoa vitu.
Wakinikosa for the next one week mjue niko na beef.
Anyway, how are you?
Yeah. I'm good.
We, last time tulichambua wanaume kabisa. Especially wanaume wa Murang'a, and it wasn't our intention. And I was like, kwani how bad is the situation kwa ground, by the way?
Yeah. Very bad.
Watu wengi wanasema, oh, wanaume wa Murang'a nini nini nini.
Kuna mse amesema ati wacha tu. Amewatusi vibaya sana.
Audience they need to see that beauty on their screens. Let's grace it. Grace them with your beauty. You know.
Here you help me. Oh God. Have you been wewe?
Mi nimekuwa fiti na Lea. Jana nilikuwa kuona mzae home. Naendaga uliona?
Niliona.
Na tukashoot ka video usiku. Nilimwambia hata kama giza inaingia, lazima tufanye ka video.
No raha karangi.
No araha karangi by the way.
Mwambie atubaie rangi, rangi poa tu ni Merchant.
Na mimi mnipatie brand ambassador. Rĩu mwahe rĩu maũndũ mau megũkorwo manyorokete.
Tutakupea. Chani niko nimebakisha kidogo.
Umebakisha kidogo. Chukua affordable housing. By the way, unafaa kuwa unapakia watu marangi juu ya kulipa.
Alafu nipate depression.
Niko na rafiki yangu wamemlalishia.
Wacha tu ni deal na wacha ni deal tu na clients wangu wa hand to mouth.
Wamemlalishia pesa kama Unajua better upate yako kidogo uweze kujipanga nayo kuliko uambiwe sijui kuna ingine utalipwa 10 years to come na hujui kama hata hiyo 10 years to come ama hata utakuwa uhai.
Mi sitaki. kama utalipwa, It will be actually a very different government.
Ama utakuwa billionaire already, like 5 million will be nothing to you.
Serikali inafaa inormalize kufanyianga watu kazi na cash.
I know.
Mnalipa cash money, si ku
Kungoja budget ya next year.
You pay if you want me to deliver paint to you, first of all, make an installment of half of the whole amount.
Amount, yeah.
I do the production before mzigo itoke kwa factory. Serikali, you send me my money.
Okay.
Because me, I don't have time to keep on coming there for maandamano, kukuja ushinange nikiwaambia, "Oh, hamkunilipa rangi, oh, sijui nilipaka nyumba za wapi." Oh, holy shit.
Wow.
Yeah.
So today, I wanted to ask you a question. Niulize, what do we really want? Before we continue, guys, I would like to inform you about Price in Kenya. Price in Kenya ni duka inakuuzia smartphones, Bluetooth speakers. We are selling you home theaters, cameras and all the mobile accessories. Shop yetu iko located at Nairobi CBD, B Towers, Moi Avenue, ground floor, room number G8. Namba yetu ya simu ni 0718 666 000, or you can decide to do yourself a self-service pale kwa website www.priceinkenya.com. Also, tunakufanyia deliveries countrywide, na kama unaweza taka kuupgrade simu yako, we do trade in, unatuletea simu, tunakuupgradea simu yoyote yenye unataka. Also, tuko na simu za lipa mdogo mdogo, you just have to deposit 40%, the rest of the money unalipa pole pole. You know, the other day I was somewhere with a guy. Me, I don't know why, from nowhere he asked me, "Do you women really know what you want?"
Why?
Hii microphone inanisumbua.
Why?
I don't know what's up with it.
Kwa nini? Mimi sinaona iko tu sawa.
Hebu ikaze hapo juu. Ah, eka ifike hapo. Nikuanga na niko na issues pia mimi. Ah, sawa tu.
Acha tu ikae hivi, iko sawa.
Sawa. Eh.
Hata shida ni naona kama inafaa ikae hivi.
Nisikufunike uso. Na tusiharibu.
Hivi iko sawa.
Ama cithondeketwo nĩ moko ma andũ.
Like that. That way is okay. Is okay.
Na ĩno no ũmĩogokie ũũ hanini. Ũmĩtindĩke exactly handũ ta hau ũguo. Like akaniuliza, ndio nakwambia tulikuwa pahali na msee fulani. Akaniuliza, "What do you ladies really want?
Why?
Do you really know what you want?" Juu ananiambia saa zingine unaweza enda ufanyie dem kitu yenye alikuwa anataka. Then ukimaliza kumfanyia unakuja kurealize hata sio hivyo venye alikuwa anataka, sio hiyo bado alikuwa anataka. Na it's not just about the girlfriend. Even ananiambia even hata mamangu kuna saa ingine anaweza niita akiniambia anataka 1 2 3. When I do it, then she wants something else. That's not exactly what she wants.
Hakuwi satisfied. In short, sisi ladies, we are not satisfied with anything ama.
Kinda.
I am not one of those. Maybe you able tell us.
Do you think, do you ever get satisfied?
In what ways? In what things? How?
Okay. For example, that example I won't use it.
You can use it.
But kuna time unaweza kuwa unahitaji kitu.
Yeah.
Mtu akupigie mwanaume akupigie simu akwambie hataki kukupea that particular moment. You know?
Yeah.
And then we kwa roho yako ujiambie wewe mwenyewe ni vile hataki kukufanyia. Umpigie simu umwambie umefikiria otherwise. Hautaki hiyo kitu. Then na yeye proceed akose kukufanyia. How will you feel?
I think I'd feel bad. How was I supposed to feel? Like genuinely, wewe unaweza feel aje kani wewe?
That means you don't know what you want.
No, I know what I want. I just want what I want. I want what I want.
Me, I feel like we want other people to know what we really want without even telling them.
Exactly. And also I want what I want. Not what you want me to want. I don't know. I just want what I want.
You want what you want.
Yeah.
And do you really know what you want?
Hey.
There is another time I was doing a podcast with a certain guy. That guy akaniambia he doesn't have sex until marriage.
Hiyo ni uongo. Backbencher. Yeah, it's true. It's true. You're saying the truth. That's a lie. Huyo ni uongo.
You don't believe there is someone who can wait until marriage? A guy.
Where?
See that guy?
Since when?
My guy.
Kama kwa Biblia wako wanangojea. Ni saizi ndio wataanza kungojea.
We wacha jokes.
Ai. Hizo ni para.
So tuachane na hiyo. But niseme that guy doesn't want sex until marriage.
Okay.
But the first conversation with such a guy, for you as a lady, will be like, how am I going to wait? Like, what do you mean you don't want sex until marriage? Una feel ni kama umse hataki kupita a certain path. Like, una feel ni kama it's too much. And then you go, you meet a guy. Huyu jamaa every time mkimeet anataka kulala na wewe. So una realize you don't want to be associated with anyone who wants to sleep with you. And still you're complaining about the guy who wants to wait until marriage. What do you really want?
Hiyo ndio inaitangwa roller coaster. What do I really want? Hey. Hiyo ni ngori. Kuna msee amekupenda. He's been there, he's there. And he's not asking for much. On the other hand, kuna ule msee tu amekuja.
Kuna gangster.
Kuna kigangster. I think women, we just love bad, bad guys. Bad men. We are for the... Hatupendi hao watu wazuri. That's the thing.
But me, I feel like pahali nimefika kwa life, I don't want the bad guys.
You want a good guy?
Yeah. If I want to settle, I would rather...
Why you good? Yeah.
I can date a bad guy.
Are there good guys?
I can date a bad guy, but I feel like if I wanted to settle, I would settle with a good guy.
According to you, who is a bad guy?
Si bad boy.
Bad boy ni mgani?
Mtu mwenye ana bring out the bad vibes in me. Unajua kuna msee huku ana kiburi fulani, ana bring out the kiburi in you. Unapata huyu msee kama hivyo venye nakwambia, there is something you want but you don't want to say. He also has something he wants but he doesn't want you to say.
Yeah.
Like mnakuwa tu toxic hivyo tu. Ma bad boys ni msee atalewa, avute weed, nini nini. And then like it's just a bad boy. He just lives in the moment. He will go out with other women. Kazi yenyu tu itakuwa tu kugombana. Mbona ulilewa sana? Mbona uliteka mademu huko nje? But I feel like those are the people who bring in the energy that most of us women tunakwanga attracted to. And I don't know why.
Maybe there's an evil spirit force behind them.
What's a bad boy to you?
To us. To me, a bad boy is like a mommy's boy, like a baddie boy,
A baddie, but a male baddie.
like a yeah, a male baddie boy, like a slay king, a bad boy.
Yeah.
Tule tu boy twenye tunakuaga tunajifanya tu baya. Unajua kuna tu ujifanya tu baya tu yani, Ati dem hawezi mwambia kitu, huwezi mshoeni, he's always ready for the worst. Always, yes, always ready for a breakup, always ready to fight, always ready to cause chaos.
Always ready for the worst.
That's a bad boy for me. And mtu kina sag trouser, like why the hell are you sagging your trouser in 2026?
For me, I feel in 2026, now let's talk about bad boy wa sahi, according to mimi. I think tunakuwa na opinions. I feel like ni msee, ni kimsee kinapenda attention pia sana. Msee anataka kufeel hot in a cold room.
Huo ni mommy's boy.
That one in a cold room.
Huo ni mommy.
You want
Huyo ni mommy's. Mommy's. Mommy's boy.
Yeah.
Mam, nimeamka. Luciana Madhe amesema Tuende home tukakule breakfast. Guy, hawezi sema no.
Na hawezi sema no.
See,
For me, right now, I feel like the energy I want to attract the bad, good guys.
Which are the good guys?
I want to attract.
Kwako kulingana na wewe. Wanaume wazuri ni wapi?
Hebu kwanza nivae hii earring side. Ndio waone nikikaa mrembo. In case. Unajua guys, nimeangusha earring moja. But iko tu hapa haijaenda.
Who are the good guys?
The good guys, they are men who actually listen.
Listen to what every crap coming from a woman.
No, like they can sit you down and listen. They want to know. They are very intentional. They want to know what you want. They want to impress you. Not everyone. The bad boys want to impress everyone.
Impress me. Huyo ni mzungu.
But the good boys, yes.
Huyo good man ni mzungu.
Yes, thank you. Like, I'm just... There is Kikuyu, there are Kikuyu as well.
Kuna Mwafrika.
Huyo tutamleta kwa podcast next time.
Wewe una impress, oh, una impress wasichana.
All of them. You want to impress all of them.
But then you should have been here.
Wow. So they are good guys. I remember there is this musician, she's called Meghan Trainor. You know her? I can have Gucci on. So she was saying she also used to date bad boys. And the bad boys, they just like to make you cry. But she decided to settle for a good guy. Her husband is a good guy. He's supportive, he's soft.
But in the same case, somebody just divorced her husband because he was too good.
I know, me, I want that one. You see that Yeah, that's too good guy.
That's too good guy. The perfect guy.
That the perfect guy.
The man who comes home early. Hey,
No, don't do it. No!
Mi sitaki. I don't want.
No. Don't come home early. Okay.
Ati anakuja home mapema. When you need to shop, he's always there. He takes you for shopping.
No.
He takes you. He's there for dinner dates. For I don't like every time.
Yeah, dinner dates, yes. Yes. Not every time. 2 times in a month. Take me for dinner.
2 times in a month, right?
If you're my husband, take me out every 2 weeks.
Mi sitaki tuzoeane hivyo pia.
But I want the good boy energy.
Yeah, the good boy energy. For me, I think I want, I would.
You would want
Yeah, of course. If somebody who opens the
door for you.
You pull my chair, you put the napkins on me, you help me.
That's a good guy, bro.
That a sweet man.
Yeah, or that's a sweet man. That's a bad boy kwa siku za kwanza za dating when he's impressing you. You know, when a bad boy is impressing you, he'll do all that.
Yeah.
But when he gets used to you, he now brings out the bad boy vibes out.
Yeah.
And he starts seeing you as a nagging wife. He starts seeing you like a needy girl.
And small issues, he beats you up. He bruises your face.
No, if he bruises you, call me.
Sasa unaweza do nini wewe?
That does not happen over here.
No.
Hata kama ni kumchuna vitu niite.
Oh, Hata kama ni kuchuna na.
Eh, niite tu.
Oh, God.
Well, I'll do whatever. But for the bad boys are very impressive in the first days.
Yeah, they are all over you. If you want to know somebody is just a bad guy, just know he's all over you.
And atakupeleka out, you say that I don't like the food here.
Yeah.
They'll be like, babe, yes, yeah, let's go somewhere else.
Let's go somewhere else.
Do you like this place? Do we spend the night here or should I get somewhere else?
Do you like this? Run for your life, my sister. Run.
Lakini itafika point, my dear, ataanza kwenda out na marafiki wengine. You will be calling, they will not be picking.
Yeah. Like unaambiwa, acha, I want to fuel your car. They just fuel. If you have it, eh?
Yeah.
They fuel. That somebody who is coming to you and he's too good. That unaona uto to bad guys wanakujanga wakiwa too good.
Too good.
Too good.
Yeah. But for me right now, I'm like, I'm at my soft girl era.
And I want a soft boy, a soft guy, a sweet guy. Yes, sir. He exists, I know, for me, and I know he is there.
You know, you'll find somebody
And he will marry me.
eventually.
And he will marry me. And I'll be the happiest woman in the world.
Yeah. The good guy.
The good guy. And he'll believe I'm the most beautiful woman in the world.
Of course, there's always a man for someone, for a woman somewhere. The best, of course, the best.
Yeah.
The best.
Yeah, because we get tunapitianga mikono ya wengi.
No, lazima wamumunye vyura.
Mumunye, mumunye vyura. Mimi sitaki chura tena. It's time I catch my fish.
Utaki kuvimumunya vyura?
Aki God,
Dadangu, utaki kuvimumunya vyura jamani?
God, God, it's time. It's time I catch my fish.
Yeah. Oh.
It's time I take my tilapia home.
Are you lonely?
No, not really.
You're not lonely.
No. Okay, being lonely at this point, it's very, no, I don't want. I'm not lonely.
You're happy. You feel good. You know, right now, you like, but now you have all the time to do the kind of things you'd like to do.
Not entirely. Ah, kazi.
No, I mean, kama ni kuhustle, you can hustle non-stop. You can date somebody, anybody.
Yeah, not anybody though. I'm very specific this time.
At least the good guys. The good men.
I can go out with a good man.
But before you find a good man in Kenya, you will have to go through a lot.
I've already gone through a lot.
If you are a good man, not every man is a good man. You know, there are men who would actually listen to you saizi, alafu ashangae, kwani huyu alifanyiagwa nini? Unajua, juu yeye anashangaa vitu zingine yeye hajaifanyia mtu.
Kuna mtu aliniuliza uko na depression.
Mwanaume, right? Wewe unafeel kama uko na depression?
Yeah, but I think it's because I was petty.
Ushaikuwa na depression? Mi nishaikuwa nayo.
Mimi ni yule msee nilidelete namba yake. Nilimcall twice, hakupick. The following day I had already deleted his number. Sa akaenda akaona, akani text, sikurudisha.
Sasa kwa hivyo wewe ni ka overthinker pia.
Akanicall. Na overthinking.
Overthinker. Kwani wewe ni blood group O?
Oh, positive.
Oh, just like me. If I text you and you don't reply, I delete. For everyone.
That's my twin. I knew it. I knew we had to have something in common.
I block you, I unblock you, I hide your chats, I archive them.
I archived them.
I archive your status. I do crazy things, like I'm like, what the hell? Who do you think you're ignoring? Do you think because you married me, you're not going to talk to me?
That's me. That's me.
I delete your number. You know, there's a time I just deleted.
And if I wanted money from you, I'm like, you know what? I don't need that money right now. And then you don't send me that money. Tomorrow you're calling me on a date, I'm not showing up.
Oh my God. Wacha nikwambie.
And kuna something I've noticed about you. Wewe ni yule mse, ukieka kireko utaingia.
Yeah.
Ukiambia mtu just like me. Like you're just like me. And now telling me your blood group O positive.
Yeah.
And you're an overthinker and overreactor. You might win.
Oh my God. Oh my God. Wacha nikwambie.
Ni okire akĩnjũria, hata ushiki simu zangu, hata umeni block.
Hey.
Kwani uko na depression?
You know, hey, Mimi, it's actually somebody who reached out to me for a business plan and a business idea and everything, and we settled everything down. And this is what happened. Somebody asked me for a business idea. We sat down, we talked about it, and we agreed this is what we are going to do. And then he told me, give me your budget. I gave out the budget and all that and how much I was supposed to get paid. And then when I sent everything, this person just went me. I just woke up one day, nikaingia tu hiyo nini inbox yote nika delete whatever I had to delete for everyone.
I had ever everyone. That's me.
Like, you know what?
Yeah.
You need to go look for somebody else to do those kind of things, you know?
Yeah.
Why would you? I feel like I have wasted my energy, my time, akili yangu.
You've used me. I know.
Unajua nimekaa chini, nimefikiria, nimestructure something and then what the hell? Mimi sasa juu mimi naye ni overthinker, my friend. Mi siwezi ngojea mwezi 2. Nayo nayo.
Delete for everyone.
Sasa kwanza ile siku naamka nasikia, ah, leo kwanza niko na mahasira. I'm like, nani ashawahi kunicheza na akili yangu?
Yeah.
Inbox zote, and then I erase everything.
That's me. That's me. Unaonanga hata wewe saa zingine nakujanga nakwambia mse fulani tuliagree hivi na hivi na hivi, but they did not do it. Then nakuja nakwambia, you know what, sitampigia simu tena.
Na hiyo story inaisha hivyo. Na mi I think mi huishi poa hivyo.
But later kuna venye wakiji explain, we forgive too quickly.
Yeah, too quick. And that's why we get hurt too quickly.
Yeah.
And every time.
Me, I forget so quickly.
Me too. Me too.
Hadi nashindwa kwani sina standards. Huyu mse nilikuwa nimemcut off.
Si standard, si mambo na standards.
Juu alinijamisha.
Unajua kama wewe ni msee mpoa, huwezi kuwa mbaya. Kama wewe ni mzuri, wewe ni mzuri. Unajua watu wengine wanakuanga watu wazuri but ni ya kupretend, ndio unakuta haizi kuwa mzuri for a long time. Watu wengine huongea uongo kwa sababu that is their nature. Haizi kuongea ukweli at any point. Unajua kuna watu wako hivyo, kuna mtu anajua kudanganya consistently. Na kuna mtu hajui kudanganya consistently. Huyo mtu si muongo, mwenye hajui kudanganya. Huyo si muongo, ni kujifunza, anajifunza kudanganya.
Anajifunza.
Lakini kuna ule mse mwenye yeye ni muongo naturally, kuma kihumo kiao, cucu wao ni ari maheni, mamu wao, guka wao, tata wao. There are people who are just like that.
No andũ aingĩ acio a maheni rĩ, nĩ meyohaga mũno na maheni tondũ no ũkaga ũkamenya mau mararĩ maheni.
Yeah. Yeah.
Imagine topic ya leo ilikuwa do we really know what we want?
Exactly. See, that's it.
That's it.
Yeah.
Oh, we want me, I know I want, but I feel like sometimes you'll be like, I want a bad boy for myself. I want someone who is wild. And then you go find a guy, find a guy.
Okay, unajua last time kwanza uliniambia mi I'm wild.
Kalini baba.
I actually noticed sasa nikiwatch interview niko like, aliniambia I'm wild.
You asked me if you're wild.
No, you told me you are so wild and I was like, I'm wild?
Oh, you're more wild than
Am I?
I was like, we have so much in common, but you're more wild than I am.
Eh? No, you are wilder.
Wilder?
Because me, I can't do some things you actually do.
Like dancing online.
Mi sasa mi huwezi enda kunikuta kwa stage hapo ati tuna dance na kina.
But kuna time.
Niko nyuma ya msee.
Kuna Samidoh pale.
Dhoni, mi ninakuwa na dhoni.
No, kuna me, I'm very shy. But I can't be shy in front of a lot of people like that. Unajua nobody sees. Unajua watu wengi huwezi ona, ujue huyu ameniangalia. Nikishika hivi microphone mbele ya watu, ndio words zote nazo zinapotea. Ndũngĩkĩhe microphone njarĩrie andũ ningĩ. No tokorwo nĩ ndĩkinya hau.
Kwarĩria andũ aingĩ. Ndũngĩhota.
Hey, but your experience ya kudance na Samidoh, that was an experience of a lifetime for me.
Hiyo nayo najua utakuja kuandika kitabu siku moja. Kama kuna kitu huwa inakubamba ni hiyo.
Hiyo peke yake.
Mbona ukubamba hivyo hiyo story?
I don't know why. I don't know. It's so small and petty and unorganized and stupid.
Cha tuachane na bwana wenyewe tuseme.
No, it's not about yeye. It was about me.
Yeah.
Being on a stage with him. You know, that was my first.
But you felt so nice.
I felt so nice.
Yeah.
Hiyo nayo ilinisukuma the whole of that month.
But you also remember he's your crush.
He used to, celebrity crush, not my crush.
Yeah, he was your celebrity crush.
Yeah.
Yeah.
No, right now si yeye. Sasa nataka niseme
Hey! Sasa kuna mwingine, we na wewe utakuja kunimaliza.
because ladies don't know what they want.
Kuna Exactly. Do you really know what you want?
Sometimes I do, sometimes I don't.
What do you feel like you want? Like the inner Luciana.
The Kaina Luciana wouldn't want to marry a musician.
Yeah. Why would you?
But naweza jipata.
Unaweza jipata.
That's what I'm telling you. Unaweza pata unasemanga you can't eat this, and then one day, do you know everything I've ever said I can't do, I have done.
That's what happens most of the times. Juu hata mimi nilikuwa nimesemanga siwezi date ama kumarry mse mwenye ako kwa limelight. Hiyo ilikuwanga ni my motto. No dating or marrying somebody who is in the limelight. But again,
Where are you now?
but again, niko fit.
Where are you now?
Headline hitters.
Sasa vitu No, just never say never.
Headline hitters. The only thing I can say ni vitu ziko under my control. Una vitu zenye naweza sema leo na kesho nitakula hii, the other day nafaa kwenda huku na huku, but things to do with feelings, kitu yenye una feel ndani yako, Hi. Ah, ah, hiyo nayo siwezi sema ati I know exactly what I want.
What you actually want. No, but I don't think there's anybody who knows exactly what they really want.
Because you'll find a substitute and you'll go for it.
Oh, yeah. Juu saizi tariu mundu angĩnjũria, "What do you want?" Mi nitasema, "I just want money, I want peace."
Na ukifika kwa nyumba uko like, "Ai, apart from money I also want this and that."
Yes, this and that, this and, everybody has something that they want. But now the problem inakuanga ni unataka, tuseme for example, unataka kitu, alafu kuna kitu ingine ina come on the way. Wewe unataka sasa hiyo ile yenye imejileta, wewe hutaki yenye inajileta, unataka yenye unaenda yenye wewe unaenda kutafuta. Alafu mwisho mwisho wa hiyo kujitafutia ni machozi.
We don't like being patient and waiting on God.
Exactly. Unasikiaga like in most cases unakutaga mtu mdema anaweza kuja akwambie nima kĩmũndũ kĩrĩa kĩnyendete na nĩguo ndĩkĩmenete na gũtirĩ ũndũ gĩtanjĩkagĩra.
Imagine.
Haya, on the other hand ena Kamau. Kamau ona ndakoragwo na nda yake, amwĩtaga rĩrĩa ena bata wa kĩrĩa.
Atura na bado rĩu ũgakora rĩu Kamau aratinda rĩu akĩthaitha Kamau.
Ĩni rĩu athaithaga Kamau na Kamau amũbataraga when it is only convenient for him, when it is about Kamau. Una get? Sasa hapa kuna mwingine mwenye ako there na kufanyia everything, lakini we akili zako zimefocus kwa ule msee mwenye
Hakei.
He doesn't actually
Akũririkanaga rĩrĩa aragũbatara.
Exactly. Rĩrĩa Good.
Kana rĩrĩa the financial agĩũka ũmũhoere.
Kana rĩrĩa arenda gũkĩria jana jike ciake, ndio anakuja kukutafuta.
Akĩũĩ prayer warrior. Unapatanga hata hizo jana jike ako na zingine na huko. We anataka tu ukae ni kama unambeg.
Ukumbuki nilikwambia jana jike ni nini?
Mwanaume si uliniambia kila mwanamke ako na jana jike na mwanaume ako na jana jike.
Kila mwanaume ana jana jike ndani yake. Kila mwanaume ana jana jike lake. Sisi wanawake hatunanga, wanawake wananga.
Hatuna jana jiume.
Sasa sisi si hatuna hizo jana jiume unless sasa mwanamume akuja kuambukize. Yeah, kama wewe unakuwaga ati msee wako huyo mwenye sasa wewe ulitaka, wacha mwenye alikuwa anakutaka, mwenye ulitaka, stori zake ni za kupenda maybe tumundu o ũguo everywhere everywhere, akiona mtu anakuwa aroused, eh. Rĩu onawe the moment wa get intimate nake, onawe ũrĩthiaga bara wona tũmũndũ tũmũndũ tũmũndũ, you're like, so if you're not spiritually woke,
Anakuambukiza, eh. Ngaugaga ule nimemark. Kwĩra Biti unaweza nitafutia ule jamaa.
Nimekumark bro, Nitumie namba yake kipata. So I don't understand why kitu mzuri inakufata
Na wewe unafuata mbaya.
Na wewe unafuata mbaya. Can we just normalize to be accepting the things that comes to us themselves?
The energy that flows.
Yeah, mtu anakutreat vizuri, nawe be nice to them.
And that's why I'm telling you, I'm ready to be nice to someone who is nice to me. Whoever will be nice to me, I'll be nice to them.
You need someone to give you pressure.
No, I don't want pressure. Nataka my calm in the storm.
Of course, hiyo hiyo mapenzi ya anxiety.
No, don't give me mapenzi. Sijaitisha mapenzi mingi.
Unataka
Nataka hiyo intentional, like just be there for me. And if we get married, let us have two different houses. Like bado nataka space yangu.
Ukiolewa ukweli kila mtu na nyumba yake.
Yeah. Like unajua saa zingine tunakosananga juu ya kuonana sana.
If that law was introduced like today, would I support it? I think yeah.
Marriages would work.
Yeah, very.
Actually. I feel like most marriages zinakosa kuwork because tuko na tunaekea watu mapresha mingi.
Sana.
Unajua mtu alikuwa na survive bila wewe.
Yeah.
So every inconvenience atakuwa anaona ni kama wewe ndio unamletea pressure. So why not give them their space? Mkuwe mna meet, mnatembeleana, utapata hadi cheating will go low. Itaenda chini.
Haiwezi golo.
Sikiza my dear, cheating itaenda chini.
Aje.
Probability ya mtu kukucheat mkiishi na yeye iko higher than probability ya kukucheat time anakumiss.
Ai, lakini si cheater ni cheater tu, Luciana. Kwani unarembesha?
Cheater ni cheater, lakini atacheat more ukimbore.
Sasa mi nakubore nini na wewe ndo ulikuja kunitafuta?
Biti, you enjoy waking up every day and seeing the same person forever.
Me?
Yeah, every day, every day, every day, forever.
For me, I think I wouldn't have a problem with it as long as I'm happy. As long as you're making me happy, as long as you respect me, as long as you are giving me the values, I don't think I would have a problem with seeing someone, the same person for the rest of my life.
No, not for the rest of your life. Every day, every day, every day.
Yeah, every day, every day. I wouldn't mind. Kama msee ni mpoa, why not?
Okay, saa zingine it's not about mtu kukua mpoa.
Shida ni
Mashida zingine hata tunajileteanga.
Shida ni kimtu, he doesn't take care of you. He doesn't do anything for you. He's never there for you. Hakiko ni ki absent, ni ki deadbeat, lakini kinakuwa present in bed kulala.
And for me, whether you're doing everything or you're providing for everything, I feel like space is very important. And space doesn't have to be to do anything with providing or giving me peace of mind or loving me. Space inakupatia space ya, unajua there are times you get to the house and you need to meditate on certain things, maybe it's a job, nini nini nini. You have meetings. Saa zingine unapata mkiwa na mtu kuna hadi hiyo kukukazia, kuna meetings huwezi enda saa zingine. But I feel like if you get like 4 days in a week to yourself, then the 3 days you guys are together, I feel like that would be very healthy.
Okay.
Yeah, and I know my nice guy will come knowing.
Wewe unataka watu wa long distance.
Also, no. Hata ikikuwa short distance ama long distance, let's have our own space.
Unataka depression ya watu wa long distance, ushindange kwa video call. Hi, where are you? Who are you with? Can you show me your surround?
Unaona hata kama uko nini, tuko Nairobi. Si sitaki tu, acha tukue Nairobi. Uko Kilimani, niko Utawala, I'm okay.
America,
But we have each other's keys.
Kila mtu na funguo.
Yeah, you can visit his house at your convenience. It's your houses. The two of them are your houses. But they're giving you space ya kuchukua space yako. You need meditation. Uko na time yenye una feel unataka space yako. You can go to the other house.
So you guys will be having two bills. So wewe utakuwa na responsibilities zako as a woman za hiyo nyumba yako. Na yeye akwe
Both of the houses are ours. So bills kuna venye tutakuwa tunalipa.
Also
Siwezi dictate about deals right now, bills right now. Na sijui tutakuwa tunaana aje. Na sijui kama ana
Na je akasema haezi kulipa two houses?
Me, I think I can pay. I can get a one bedroom somewhere. I give it out as a BNB, then I'll be just getting away.
And your child?
Yeah, with also, see, bro.
Sasa mkikaa hivyo separate, kila mtu na kwake, na mtoi anakaa na nani? Wewe ndio unakaa na mtoi. Sometimes he's here, sometimes he's there.
No, you don't get my point. So we are both parents.
Yeah.
Yeah. Hakuna mwenye hawezi kaa na watoi. When you need space, you have somewhere to go.
Yeah.
Si kukaa kwa nyumba. Unajua kuna watu wanagombananga tu ndio wanyamaziane. Nataka tugombane ndio nitoke kidogo niende. I wouldn't want to get into a situation where we have to create chaos for us to give each other space.
Okay. Ni pole pole. Kani kusonga ni pole pole. We don't have to fight over that.
Yeah, there are things we're not supposed to be fighting over.
Wow. Hey, mimi
You cannot stay in a separate house with a man.
I can. Why not? Mi naeza. I think I'd find it fun.
Yeah, it's fun. Juu hadi mnamisiana. Imagine mkiolewa na mtu but you're still dating. Niko na watoto, wewe uko different, then leo unaniambia, babe, can we meet for coffee?
But people are still dating when they're in the same house.
Ushachoka na huyo mtu the whole day. Jioni tena unataka uende out, ni yeye tu utaona. Unataka jioni at least ukitoka you get someone with a different vibe.
So guy, rĩu ngũrie. So tuseme kila mtu na separate houses, si ndio?
Yes. Yes.
Is there anybody else who is coming in ama ni nyinyi tu wawili?
Si ni nyinyi wawili. So that means Hata ile unapata hata chance ya kumiss mtu. Lakini mkishinda na mtu kwa nyumba hadi unaanza kumiss wengine na huko nje. Juu the moment mko na stress, mko na stress wote. You even feeling like you nauseated by each other sometimes.
Wewe ni mtu alikudisgust.
No. I'm just being reasonable.
Somebody just disgusted you.
Am I being reasonable, guys?
Somehow, yeah, but
No, give me space to miss you.
Then you should get married to somebody who travels a lot.
Yeah, because I also want to travel a lot.
Sikia tena.
Bado naweza taka sana kutravel a lot.
Na unajua akitravel sasa si anaenda mashughuli anarudi tena after 1 month, 2 months.
Okay, I don't know.
Free. Yeah.
That's okay.
That's your idea.
So long as communication is there and you're genuine to each other and you're not like hoeing around.
Yeah. Yeah.
Yeah, you can have a very healthy relationship.
Hoeing around, not hoeing around.
Yeah.
Okay.
You can hoe but not around.
Noma.
You see, the one unaniambia I've been traumatized. You look like you have been through more trauma than I have. Yeah, I believe someone can just decide not to.
Ni mbaya.
Ati?
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
But someone can just decide not to hoe around and not hoe around.
Yeah, actually unajua mi husema some decisions na kujanga is not coming from within the person.
Yeah, from within us. Yeah.
Si ati unafaa ufunzwe, you're not supposed to do this and this. We kama mtu mzima kwani we huoni unakosea?
Yeah.
Like jiambie.
Yeah. And when you love yourself, when you love yourself, there are things you can't do to yourself.
Even you as a woman. Yeah. Exactly. Kama unajipenda.
If you love your marriage, there are things you can't do towards your partner. Yeah, so for me, it's distance, but respectfully.
Yeah.
Yeah.
Very nice. Very, very nice. Distance but respectfully.
Yeah.
Amen. It shall come to pass.
Ati amen.
Yeah.
Yeah, and that's why I want a good guy.
You'll meet somebody good. Very, very good. Are you afraid of something? You are afraid of failing again?
Nah. But I'm afraid of settling again, like scared though.
You're scared of settling maybe for worse.
Yeah, like not even for us, but I feel like sometimes marriage takes a certain things from women, like they steal from us.
It's true. Yeah, kuna vitu inatoa, especially if maybe if your partner is not supportive, there are things that actually kuna mahali kunaingiaga kashida.
Yeah. Yeah.
Or if you're not supportive of the other partner.
Like me getting to a point where I have to close my house, move with my things, with my child, and then into a guy's house, and then forget I ever had a house of my own.
Lakini Luciana, what do women want? Wewe,
Yeah.
wacha sasa nitumie wewe kama example, auntie. Andy, Andy.
Yeah, use me. I'm here. I'm your specimen.
Cheki. There are so many good guys that actually like you. Kuna watu wanakupenda, watu wanakulike, watu wanakunoki. Of course kuna ule mwenye anakuonanga anasema kai karia karia no nginya huyu ako na intention yake tofauti. Na kuna wenye mi nimeona like wanakupenda ile ya ukweli mtu.
Ushaona mtu ananipenda ya ukweli?
Hey, kuna mtu anakunoki amekunoki yake yote. And then unakuta maybe na wewe akili zako haziko huko. Wewe uko kwingine mbali.
Kama mgani? Kama mgani, fanya hivi uniambie.
Mwenye anakupenda ya ukweli?
Eh, fanya hivi uniambie. No, that one I actually like him.
You actually like him?
Yeah, kinda.
Oh my God. Oh God.
No, like he made me like him in a way.
I want to cry. Oh, he's that sweet? Oh God, I want to cry for this. Kidogo kidogo tu makosa kidogo kidogo hivi umesha fall in love. Tena ile kabisa. It starts with liking. Don't say no. Don't start explaining. Unajua.
No, that one I can't say on camera. Beyond there,
Kai. Ebu ambiwa nyamaze.
iko tu sawa, zina filter.
Oh.
Eh, ati. Kwani unataka kunicheka?
Hey. No, if you actually like that person, it's okay. Sasa mbona nikucheke? You actually look together.
Sijui nimelike good guy.
Sasa ukisema look together, sasa watu si wataanza kufikiria nini?
No, actually, hapana. Unajua watu hawajui naongelea nani. Unajua mimi ndo nimewaona. Hawa hawajawaona. Watu hawajawaona.
Kwani ni wangapi?
Mimi ndo ni unajua
Nani mwingine ushaiona ananilike na ufanye hivi?
kukulike ya ukweli.
Eh, ya kunitumia ama ya ukweli tu?
Ah, wengine hakuna.
Wananilike ya kunitumia.
Huyo mwingine si ya ukweli.
Mgani hiyo?
Si mwenye nafikiria mwingine.
Kuna mingi. Mgani hiyo?
Si mwenye unafikiria nitasema.
Ah, shindwe. Ah. Ya shindwe na hebu nisaidie hiyo kitu nijipulize. Ah, unanga watu wengine wewe. Kwani akili yako inafikirianga nini?
Ina revolve around it.
Sasa hata anaweza ni like aje?
Hey.
Unless anataka kunitumia.
But we unataka we you, what do you want?
I want to be treated well.
Of course kuna mtu hapa. Hapa kuna msee mwenye already amesha kunoki. Wewe maybe kuna focus yako mahali umeweka pengine unataka nini na kuna mtu amesha fall in love, akona all the time for you. Akona all the money for you.
What?
Got all the space for you. Yo.
No, me, I didn't say.
Baby, you know I can sing for you. Hey, baby.
Oh my God. You know, I got sung for the other day.
Oh. Kai uliimbiwa.
Yeah, with a box guitar.
Sasa mimi naweza imbiwa aje?
Seated somewhere. And I felt so nice.
Hey.
It's the small, small things that matter. Nyi shindeni hapo.
Small, small things.
Like the small, small acts, not the things.
The small, small acts.
The things we want, the big things.
Yeah, they actually really matter. Hizo vitu zenye mtu hufikiria hazimati kwa mwanamke zina matter. Checking up on your girl, it's really, really necessary. Hi, sasa umeshindaje? Uko poa? Umekula nini? Lakini Murang'a kidogo, ukiingia Murang'a kwa kina Luciana.
Do you know mwanaume wa Murang'a atakumarry na akupeleke home akijua kabisa ona cube kwa ordering?
We, kwetu wako nazo. Kwetu wako nazo. We.
Sijasema wote. Lakini hata hao wenyu wenye wako nazo wasingekuwa nazo, hiyo si kumaanisha wangekupeleka introduction.
Oe, wangekupeleka tu. Kwa nini wasikupeleke na wanakupeleka kwa mamake?
Wangekupeleka
Si mamake ndiye akona haja na kukujua. Unataka nyumba ya nini?
na unaoa kwa nini?
Ushago. Si mnaishi tao?
Oh. Mi sitaki hizo discussions za wanaume wa Murang'a tena. Zinaisha leo. Na hata tumalize hata hii podcast juu ya hiyo story.
Podcast unajua?
Unajua when I was growing up, I think that should be I told my grandmother used to tell me not to get married in Murang'a.
Why?
I don't know.
Kwetu.
Yeah, kwanza na huko kwenyu alikuwa ananiambia huko kuna milima utachoka.
Gaturi.
Wacha nisimpelekee mwanaume wa Murang'a. Soso athekereire akigwa na ngara.
Gaturima nĩ kũrĩ irĩma biũ biũ.
Eh.
Kwanja iria cinamĩte, cirũgamĩte. Yeah, there. It's true.
So my shosho cared. And I still also, she's married in Murang'a.
Maybe she dated somebody from Murang'a. Oh.
And also nilikuwa,
So the grandpa is a bad news.
he's dead. May he rest in peace.
Maybe he was a bad news.
No, he was a good news if he could produce something like me.
Yeah. You know me, I hear my mom, my aunts, people saying like that my grandpa was very bad. Ati alikuwa mkali, alikuwa mstingy. And I'm like, what the? Ati mũthũngũ ũcio arĩ mũstingy mũno.
But I think we offspring ya muthungu.
Not
Kana ni muthungu bosi venye tunaita muthungu.
asa, nĩ tondũ arĩ mwerũ mũno. He was like white, white.
Oh.
Very, very. I think ni product tu ya Mau Mau.
Lakini wanawake. Hadi na huko kwetu kuna watoto wanakuwa wazungu like kabisa.
Hey, uko Murang'a, oh,
Nĩ kũrĩ tũmĩchaina tũingĩ na tũmĩhĩndĩ.
Na tũjerumani, tũmĩjerumani tũingĩ mũno.
Imagine, no kĩndũ gĩtũmaga ndĩtigĩre mũno gũciara na mũthũngũ thaa ici ni nizae alafu anitoke, alafu nipeleke mtoto shule tu ya huko kwetu ushago, ana struggle kuongea kizungu, eh.
Na tũ British. Athomagĩra gaitheri.
Upate mtoi ni mzungu lakini
Karo.
Karo arakwĩra wanjuguthirie ihiga rĩu we kana ngũgũthe nona kĩhĩ.
Twende kwa duka. Usinigonge na ihiga.
Ndũkangũthe. Rĩu kĩu nĩkĩo.
Kuna time tukiwa na bro yangu tuliendanga tukienda shopping center tukakutana na dem fulani, tukakumuuliza brother yake alikuwa wapi, tukamuuliza ako wapi mse fulani, akasema alienda. Tukamuuliza wapi, Kafati.
Oye. Rĩu nĩ ũrakĩ imagine ndĩna kana kamũthũngũ.
Alienda Kafati.
Niĩ reke ngwĩre itangĩamba nyume Kenya thiĩ mabũrũri mau matarĩ ngi kũndũ ndĩramenya mwana wakwa egũkũrĩra environment ya athũngũ, niĩ ndigũciara na mũthũngũ.
Would you like to relocate? Thaa ici ũngĩona opportunity ya kurelocate.
If I get a good opportunity, of course, why not?
Which is the good one?
I've never thought, really, really, really thought about it in depth. Oh, I love Kenya. I love life here.
I also love life here.
You get?
Yeah.
I love life here. And I feel like ukienda huko nje you'll always be kwa maschedule. Utajua hata ukifika 50. You know?
Mimi time nimekuwa in the hustle za kutafuta visa nini, I wanted to go to Europe. That was from like how many years back? 2015, 16 and 2013. I wanted to go to Europe. So but sasa nikisikia stories za majuu nashangaa,
Ũgũtũra wĩra.
nikikumbuka venye huku sa hiyo kwanza nakumbuka venye unaweza enda dunda anywhere, anytime, anyhow, and nobody is asking you anything.
Yeah. I know, I know. I know.
You're like, ay.
So pia mi naangalianga hivi na niko like, hey, manze jo. Naweza ni sawa naweza taka kwenda, but am I really sure ati naweza taka kurelocate niende nianze kufanya hizo? Ni sawa pesa utapata, but will I enjoy the money?
Mi naweza penda kutembea.
Unajua watu they get a lot of money, but do they really get a chance to enjoy that money?
Yeah. Unless they come back home for the holidays.
Exactly.
Yeah.
Na pia utapata uko na mashughuli mingi, uko na mashamba unaenda kuangalia, uko na mjengo nini nini nini. So hata hizo 3 weeks they are not enough. So for me, if I'm relocating to go hustle, I think I can let it pass. I don't know.
Me too. But I'd like to go visit. I'd like to visit different countries and come back home.
Yes, now we are talking.
I have my main life is here.
Yeah.
Home.
Yes.
Home is where I belong in Kenya.
Me too.
Alafu hizo zingine naenda narudi, naenda narudi.
Thank you. That's the kind of a life I would want. Mi uniambie I want to marry you. You are a US citizen, you want to marry me. Okay, not like I would say no. I wouldn't say no. But I don't know. I've never thought about relocating, honestly. Na sitaki kwenda kufanya mashift, surely. I'm too wild.
Utaweza.
Yeah, vile tu ulisema ati nimekwambia uko wild, acha sasa na mimi nijishtaki.
Ah, we uko wild. Alafu you know you're still very young.
No, I'm not very young.
You're young.
Yeah, I am young. I want to enjoy life, so let me call myself young.
As a girl and as a girl at 20, tuseme saizi uko 20. Would you make the choices that you have made in all your 20s?
I know.
You will never repeat life.
Ningekula life kampo.
Aki. Ujibambe yako yote.
Ningejibamba. Okay, si kujibamba na sex. Unajua watu wengi hufikiria kujibamba ni sleeping around.
Oh yeah, there's so many different ways of having fun.
I would eat life. You know, I would go for those.
Yeah.
There are things tulikuwa tunaitwa kama za kupromote mapombe. I never used to go because I'm niko na morals. I would go. Saa hii ningeenda hizo promo.
Aki.
Yeah, ningeenda hizo maactivation.
He, mi nilishaendanga activation kwa supermarket. Niliendanga the first ya kwanza tulikuwa nalipwa poa sana 1500 1500, that was in 2013. 1500 1500 per day, so we did for 14 days. Now kukatokea sa promotion ingine, kwenda hiyo promotion ya pili. Sa hiyo time ndio hiyo ile time sasa ya sherehe. Nimeenda niko na hangover, ni asubuhi, nimefika hivi nasikia ati leo kazi yenye iko ni kusimama kwa shelf yenye iko na mikate fulani za hiyo kampuni yenye sasa ilikuwa imetutuma hapo. And I was like, am I supposed to stand here the whole day? And I was told, yeah, you can't sit down. Niko na hangover. I am like, I can't. I can't do this.
Wawezi hata kupea kakiti uketi hapo.
Hakuna cha kiti hapo sasa. Ile ingine tulikuwa tuna keti. Sasa hii hakuna kiti, my friend.
Mimi naweza enda.
Si nilienda, kwani nilingojea? Sikumaliza 2 hours.
Mi siwezi pia.
Nilisema nimeenda loo, nikaenda home, nikatafuta demu ingine, nikampatia hiyo uniform. Nikamwambia enda uambie umeenda kuni replace. I couldn't like do it.
Lakini saa zingine hizi kazi za waitress nini wanakanga ni kama wanataka tu kukutesa bure.
Hizo ma waitress, eh? Ushinda ukizunguka huko ukipatia akiwa ye wase mkipatia watu job mnawalipa poa.
Hizi kazi hazilipi poa. Eh, alafu wape chance wapumzike.
Imagine mtu anashinda.
Unaona ukiwa waitress, juu I have ever been. Hata umalize kazi, uoshe the floor, urelax tu na hakuna client, hakuna kazi. Kuketi unapatanga ni vibaya. Like utashautiwa.
Ufai kuketi na hakuna watu. Ah, watu wana behaving vibaya. Treat your employees right.
Mi naona tuzime hii podcast sasa. Tuta continue. We can talk until tomorrow.
Aki tunaweza ongea story mingi.
Sana.
So tunafunga aje tukisema aje?
Do we really know what we want?
No, women, we don't.
Yeah, we get swayed on the way.
Yeah.
But if you tell me you want to send me money and I say I don't want, just know I want it and I want you to know that I want it. It's only that I don't want you to know that I really want.
I don't want to show you that I would actually take your money.
But if you don't send, I'm going to block you and archive your chat.
Indeed.
Yeah.
Indeed.
So thank you so much, guys, for watching. Leave your views on the comment section.
Yeah.
Don't forget to go and subscribe to Bitty Wamaitha YouTube channel. Tunafanyanga podcast hapa na huko. Na pia mnisubscribe, share this video. Ambia watu about Luciana Realities and acheni tufike 50,000. We are on our way to 50,000 subscribers. Congratulations to me, Karoheni. And I'll see you guys on the next one. Bye.